Kama maji yataingia ndani baada ya kujenga, basi litavunjwa na gharama atalipa mkandarasi na mshauri.
Haya. Kama mabanda ya wajenzi wanaojitahidi kuweka vifaa kwa ajili, sio kwamba tuseme ndio tayari jengo la utawala, haileti ladha. Kwa kikubwa, mkuu wa mkoa, upande huu wa parking nadhani unaenda vizuri. Upande wa jengo la utawala kama nilivyosema, endapo jengo lile mtapokuwa mmesema kwamba mtaondoa udongo ule na mtaweka paving block na kila kitu, nikilikuta lile jengo bado liko chini, lina uwezo wa kuingia maji, manake mtavunja, mtalijenga kwa gharama yenu wenyewe na serikali haitoingia gharama hata senti 5. Kwa hiyo tumeelewana kwamba jengo la utawala mtapomaliza shughuli zenu zote, mimi sijalizika nalo, lakini nyinyi mnasema kutokana na mambo yenu ya kiinjinia kwamba lile jengo mnalizika nalo. Kwa hiyo nawaomba jengo lile mtapomaliza, litapokamilika na kuweka paving block, likionekana linaruhusu kuingiza maji, jengo lile mtalivunja na mtajenga kwa gharama zenu 100%. Tumeelewana? Na hapa tumesha sainiana na ile copy ninaondoka nayo mimi ofisi. Itakuwa kama reference point yangu siku yote ninapokuja kuna kuja kufanya ukaguzi. Lakini naomba niwaambie kwa ujenzi wa jengo lile mimi sijalizika. Kiufupi niwaambie hivyo. Ujenzi wa jengo lile sifanyaje? Sijalizika.